Karibu tena kwenye sehemu ya pili, mpenzi mtazamaji, kipindi ni Dau la Elimu, na hii leo basi kama nilivyokueleza ni kwamba nina watoto wachanga kabisa ambao wamevaa nadhifu kutoka Kakamega Little Lilies, kaunti ya Kakamega, tukiwa katika tamasha za muziki na densi hapa katika chuo kikuu cha Kabarak. Na sasa ningependa niwapishe tena watupatie angalau kibao kingine tu, tuone kwamba wana kipi kingine cha kutueleza kwa maudhui ya klasi ile ama ile daraja ambayo walikuwa wakiwasilisha katika mashindano haya.
Class 1004G, the Kakamega Little Lilies presents Sulumena by Befri Amawa. Sulumena, my teacher, you are my number one. You only welcome me in school. I enjoy every activity you teach. Teacher Sulumena, my role model. Teacher Sulumena is always kind to us. When I cry, she always carries me and wipes my tears. She feeds me. She sings to us lovely songs. Teacher Sulumena, my role model. When our teacher is sick, we can't learn or play with her. We don't like seeing her unwell. A teacher like you is hard to find. Teacher Sulumena, my role model.
Mena is my role model. Kwa hivyo wanatukumbusha kwamba wao wanaiga kila kitu ambacho kinatoka kwa watu wazima ambao wako karibu na wao, hususan mwalimu ndiye nguzo muhimu ya maendeleo ama makuzi yake anapokuwa kuanzia utotoni kabisa hadi anapoendelea katika viwango mbalimbali, basi mtoto anamtegemea mwalimu kwa kiwango chochote kile. Ndiposa basi mwalimu, ningependa nije kwako Madam Gate.
Ndio.
Tukiangalia miaka iliyopita elimu ya watoto wachanga iliachwa tu, haikushughulikiwa sana. Mimi nakumbuka nilienda nursery school lakini hata sikuwa na
Unafanya mkono hivi.
Sijui hilo swala kama lilikuwa linakugusa sana wewe, linakusumbua sana kwamba elimu ya mtoto mchanga bado inayumba.
Ya, hata mimi inaniguza sana. Elimu ya mtoto mchanga bado inayumba. Hata hivi sasa bado inayumba. Mwanzo utapata serikali haiangalii wale walimu wa chekechea. Pia shuleni kule, ukipata kwa shule utapata kitu cha mwisho kuundwa ni lile darasa la chekechea. Utapata hata kama ni governor ama MP amekuja kuunda darasa, ataunda madarasa haya mengine, lakini atasahau kwamba kuna lile darasa la chekechea. Hata shule zingine utapata wanasomea kwenye darasa la matope ama jikoni. Ya, utapata hawazingatii na hawa watoto.
Ama chini ya mti.
Jinsi vile unawalea ndipo unatarajia mazuri mbeleni. Tusiwaharibu hawa watoto wadogo. Sisi hujaribu sana tuunde madarasa zao, tukae nao pamoja ili yale yatatokea mbeleni itakuwa kwa yale ambayo wamefanya wakiwa wadogo. So bado kidogo masomo ya chekechea bado inayumba, lakini kidogo nimeona wakati huu wameanza kuzingatia. Kama kule kwetu Kakamega, gavana wetu waajiri wale walimu ambao wamehitimu huwapa kazi na pia huwalipa. So nimeanza kuona kwa kaunti yangu gavana wetu Oparanya anajaribu kidogo, huwa anazingatia hilo jambo. Na ningehimiza serikali hii izingatie mambo ya walimu wa chekechea pia na wanafunzi pia. Wapewe maziwa angalau ile ya Moi. Kitambo Moi alikuwa analeta maziwa kwa watoto kama hawa.
Hata hapa tuko Kabarak, Kabarak ni kwa baba mwenyewe, Baba Moi.
Angalau tuko Kabarak, hata baba ako hapa anatusikia, labda atalete maziwa, tunywe maziwa kidogo. Hawa watoto wapende shule, wachukulie shule kama nyumbani, watengeneze.
Ndiyo. Madam Josephine, naja kwako.
Yeah.
Naomba uongee na yule mwalimu ambaye yuko pale nje ambaye anajidharau kwamba mimi ni mwalimu wa chekechea na dharauliwa mimi. Wale ambao ni wa muhimu ni wale wa vyuo vikuu, professors na doctors na kadhalika.
Naongea na walimu wa chekechea ambao wamehitimu. Mimi mwenyewe nimehitimu kwa diploma ya ECD na ninafurahia sana, pia nimefanya P1 na nafurahia sana kuhudumia watoto wachanga kuliko hata wale wa primary. Hawa watoto ni wazuri, wana ucheshi mwingi na hata kama upande wa mshahara ni kidogo, na wahimiza ya kwamba tuwe na passion, tupende watoto, Tuwashughulikie kama watoto wetu, ndiposa Mungu atatubariki. Hapa duniani tunajua kweli inaweza kuwa kidogo, lakini Mungu atatulipa mwishowe. Kwa hivyo walimu wa chekechea, tupende kazi yetu, tufanye kwa furaha. Yeah, jinsi mwenzangu alisema, mtoto akiingia darasani ni wewe mwalimu kumsoma. Hawa watoto wanakuanga na mood swings.
Yes.
Wanaweza fika shuleni wakatai kuongea. Tusichape watoto, tuwapende, tuwaongeleshe, ndiposa arudishe ile mood, arudi kwa darasa. Anaweza kuwa amenyimwa nyumbani snack, amekuja kwa darasa, wengine wamemringia, wamebeba, yeye hajabeba. Kwa hivyo tuzungumze na watoto, watoto wapende shule na pia watupende. Ndivyo.
Befri, hawa watoto ni wa umri wa kama miaka 4 5 hapa?
Tuko na miaka 4, 5 na 6.
Umenikumbusha my acting last born anaitwa Subira Frank. Ni umri huu kabisa, saa zingine kuna hizo mood kama hizi tu. Sasa unakuta saa zingine tukiamka asubuhi hataki kuongea na mtu hapo nyumbani. Lakini baadaye akienda kwa jirani anaongea kwa jirani sana. Huku tunashiriki. Kwa hivyo lazima tuwaelewe sana watoto.
Kabisa.
Basi labda nije kwako. Tuelezee kuhusiana na zile nyenzo mbalimbali ama the types of early childhood education. Kuna Montessori system, kuna sijui gani, kuna systems za aina gani na nyinyi mnatumia gani?
Sisi huku kwetu kwa shule tunatumia Montessori. Kuna wale wadogo kabisa ambao wanakuja shule wao hawaandiki. Wao huja waimbe, wajue kusocialize, wachukue kuna plasticines.
Yes.
Wacheze nazo kutengeneza muscles zao angalau ziwe na nguvu kiasi. Ndiposa mwaka ambao unakuja wakianza kushika kalamu wako sawa. Alafu tuko na ile darasa ambayo inafuata ya daycare, tuko na Montessori and then tuko na PP1. PP1 sasa watachukua kalamu, wajaribu kuandika, wajaribu kuchora, alafu PP2 ndipo waende kwa grade la kwanza. Yeah.
Na kwa hivyo sasa hivi ukiangalia ule mfumo ambao tulikuwa nao na huu sasa kuna tofauti gani? Maana mimi naona tu mambo ni yale yale tu.
Kidogo nitamsaidia kidogo. Sisi tulizingatia huyu Maria Montessori kwa maana ukiangalia ule mfumo wa sasa hivi unaambatana na Maria Montessori kwa vile Maria alitaka watoto watumie available materials, manipulating of materials, na wajaribu kutumia locally available material kuunda kitu.
Yes.
So ukiangalia ule mfumo wa kitambo ilikuwa ni darasani tu, mwalimu kuongea, kusoma, mtihani. Ungepita mtihani ya kuandika umefaulu. Lakini ukiunda hata nyumba we hakuna kitu umefanya.
No, kuna kitu.
Sana sana tulikuwa tunazingatia zile makaratasi. Lakini ukiangalia sisi tuna consider Maria Montessori, watoto huenda nje, wanashika matope, wanalima, wanatengeneza vitu mbalimbali na wanafurahia kusoma. Na hata juzi katika darasa la pili tulipata mtoto anaunda ndege kwa boxes. Na alikuwa anaunda na inatoka hivi. So unapata huyo mtoto tushajua tutamweka wapi akifika darasa hiyo ni grade 6. Tutamweka engineering room.
Akae huko.
Akae huko. So sisi tunazingatia haya masomo ya CBC ni muhimu sana. Haya.
Na mwalimu mkuu hapa, wewe tuelezee kwamba kwa ujumla ukiangalia watoto hawa haya utunzaji wao pale shuleni, sijui kama mna mpango wote wa chakula, feeding program, wanakunywa uji saa ngapi, wanalala saa ngapi, mambo kama hayo tuelezee tu angalau tupate picha halisi.
Sisi pale shuleni tuko na feeding program ambapo wanakunywa uji saa 3:40 wanakunywa uji. Alafu wale wa darasa la grade ya kwanza hadi grade ya 5 wanakunywa chai. Kisha grade ya 6 hadi ya 8 wanakunywa uji. Maanake hao wanatumia nguvu mingi. Kwa hivyo wanahitaji kuwa na nguvu pia wakati wanarudi darasani wanapaswa kusoma kwa bidii. So hiyo ni saa 3:40. Kisha pale saa 7 tuna chakula cha mchana ambapo kila mwanafunzi pale shuleni akiwa wanafunzi wanatoka sehemu mbalimbali na hatuwezi jua kama nyumbani kuna chakula au la, ndiposa mkurugenzi aliamua kuwe na chakula cha mchana pale shuleni. So wanafunzi wote wanapata chakula cha mchana pale shuleni. Kisha baada ya chakula cha mchana, hiyo ni saa 7, saa Saa 9 wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi ya sita wanapata snacks. Kisha wanajitayarisha kwenda nyumbani mnamo saa 10.
Befri, katika mafunzo ya watoto hawa tunaambiwa kwamba wanapozaliwa wanakuwa na empty slate ambayo inaitwa tabula rasa, kwamba ubongo hauna chochote ndani. Kwa hivyo ubongo huo lazima ananakili tu yale ambayo anayaona. Kwa hivyo ukiingiza, akiona kitu kibaya ananakili hiyo, akiona kitu kizuri ananakili hiyo. Kwa hivyo generally ECD sasa ina majukumu yapi katika kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa a holistic human being bila kuhangaishwa na mazingira ambayo in short I'm asking you kwamba sisi watu ambao tuko na hawa watoto kila siku, wazazi, walezi na walimu, tuhakikishe kwamba tunawapa mambo gani mazuri ama vipi mambo mazuri, ili wasije wakajikuta kwamba akili zao zina nakili mambo mabaya, because they are an empty slate, what we call in that language tabula rasa.
Asante sana. Kwanza sisi kama walimu, sisi ndio wazazi wa karibu sana kwa hao wanafunzi.
Ndio.
Manake wazazi ambao waliwazaa upata wengi hufanya kazi na wanaacha watoto na yule house girl nyumbani.
Yes.
Na wazazi wengi wanawaleta shule asubuhi, wanawakujia, wanatuma mtu awachukue jioni. Akija kutoka kazini labda atapata mtoto ameshakula amelala. Kwa hivyo sisi kama walimu, mwanafunzi wanapotuletea yule mtoto shuleni, kitu cha kwanza sisi tunamfunza neno la Mungu. Tunaongea naye, tunamwambia unafaa ujue Mungu, usiongee mambo mabaya, tunatoa mambo mabaya. Kwa hivyo sisi tunamuongelesha mambo mazuri, tunamwelekeza jinsi vile utamwelekeza ndio jinsi vile atashika. Tunamwambia kufanya hiki ni kibaya, kufanya hiki ni kizuri. Kwa hivyo mwalimu, sisi ndio tunang'ang'ana na yule mwanafunzi kuhakikisha tunampa right direction, kwa sababu mzazi hana wakati na huyu mwanafunzi. Yeah.
Aha. Na ni kiwango gani cha ama idadi gani ya wanafunzi ambao mwalimu anaweza kuwa nao darasani? Anaweza kuwa na wanafunzi 100 awe nao tu ama?
La hasha. Wanafunzi mwalimu awe vizuri na aweze kuzingatia wote kwa kuwasaidia kila mmoja. Inafaa wawe 25 kwa darasa. 25 kwa mwalimu mmoja, hata anaweza jaribu. Lakini ukiweka wanafunzi 150, mwalimu mmoja haezi. Hao watoto unaona vile wako saizi, wamekaa chini, mwingine ako karibu kusema anataka kwenda haja ndogo, mwingine ni mgonjwa, mwingine nafaa.
Haezi.
Kila mtoto ako na talent yake kivyake. Kuna ule anapenda kusoma, kuna ule anapenda kukala, kuna ule anapenda kumodel. Sasa mwalimu, kuna mwingine anaruka, kuna wale hyperactive.
Kuna yule anapenda kurukaruka juu ya madawati.
Hao watoto wote lazima udeal nao, na kuna wale wako withdrawn, huwezi jua ni kwa nini, nature au ni nyumbani, ama wengine wanalelewa na mama wa kambo. Sasa hao watoto viwango wote, mwalimu ni wewe unawaelewa kila mtoto na umshughulikie kivyake, usilinganishe na mwingine. Hata ndiposa huwa tunahimiza wazazi, usiangalie ile masomo ya 844.
Ndio. Yes.
Wacha tu kuangalia ati amekuwa number 1, ati amekuwa number 2 ama namba ya mwisho unagombanisha mtoto. Kila mtoto ni speciali kivyake. Atashindwa darasani lakini ataweza kutengeneza mambo mengine mazuri.
Ni kweli.
Yeah. So
Manake kuna viungo vyote vya mwili tu.
kila kiungo iko na umuhimu wake. Sasa hawa watoto mwalimu mmoja watoto 25. Ikiweza sana walimu wawili kwa watoto 25. Itakuwa mzuri sana. Ili akiwa mgonjwa mwingine anamsaidia pale. So hawa watoto hawastahili kuwa walimu 100 kwa darasa. Hapo hatufanyi chochote. Hata hizi mashule zetu unapata mwalimu mmoja watoto 80. Hata kaa ni wewe utachoka. Huyu anaruka huko, huyu anaimba, huyu analia, huyu anasikia njaa. Utaweza?
Huyu anashtaki mwingine, oh, amenifinya huyu.
Huyu amenichuna, huyu amenichapa. Sasa hawa watoto, na pia nyumbani wazazi waelekeze watoto vizuri. Wasio wanapigana mbele ya watoto, wasigombane mbele ya watoto. Wao wanafanya mambo mazuri sababu sisi ni role models. Yeah.
Josephine, katika swala hilo hilo kwamba wazazi wapatie watoto mazingira mazuri na kadhalika, ina maana kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo zipo zinajitokeza katika swala hili nzima, na ningependa labda uzungumzie kwa ujumla tu kwamba do we have challenges that come with the ECD in the whole country, not just your school?
Yeah, we have so many challenges. Na Sisi hujaribu, sisi kama shule sisi hujaribu kuibuka hizo changamoto. Maanake changamoto ni lazima ziwe ndiposa tufaulu kwa maisha. Kwa hivyo kuhusu hawa watoto, wazazi tunapaswa kuwa karibu na watoto wetu, tuweze kuwalinda vyema jinsi mwalimu mwenzangu amesema kuhusu tuwe na wakati na watoto wetu. Wazazi wengi hawana wakati na watoto. Ndiposa shairi la mwalimu wangu Befri lilikuwa kuhusu yaya, linamuhimiza mama arudi nyumbani mapema, ajue yaya anafanya nini na mtoto pale nyumbani. Na pia mama, tunapaswa kuelekeza watoto wetu vyema, tunafaa tuwaelekeze. Kama watoto wasichana wanahitaji sana mama aweze kumfunza mambo kadha wa kadha. Na ni time, wazazi wanahitaji muda na watoto wao.
Manake nakumbuka Josephine, niliwahi kuona video fulani miaka iliyopita. Hizo video zilikuwa zinanigusa sana.
Ndivyo.
Unakuta kwamba mtoto anapewa chakula kwa lazima, anaambiwa meza meza, anatapika tena, anapigwa ngumi,
Meza.
Anachapwa.
rushwa kwenye ukuta. Huyo sasa ni yaya sasa.
Ndivyo.
Mbaya sana.
Ya, mama, hiyo video ilikuwa inatufunza sisi kama akina mama tuibuke, tuwe na mafunzo.
Ndio.
Ilitufunza kwamba tunahitaji kujua yule yaya pale nyumbani anafanya nini na yule mtoto. Njoo nyumbani. Tunapaswa kujua yule yaya pale nyumbani wakati tunaondoka tukienda kazini, tukimwacha na mtoto, tunapaswa kurejea pale nyumbani tujue yule yaya anafanya nini. Manake wakati mwingine unaweza toka umeenda kazini, unapata umemwacha mtoto na yaya pale nyumbani. Wakati unaondoka yaya pia naye anaondoka. Wakati unarudi anajua wakati wako wa kurudi, pia yeye naye anarudi dakika 5 kabla wewe uingie. Kwa hivyo sisi akina mama, kazi ni muhimu, lakini pia tupende watoto wetu na pia familia zetu tuzitunze vizuri.
Naomba uzungumzie swala hilo kwamba yaya ambayo tuko naye pale nyumbani, they take over your families and
Unajua wamama siku hizi kazi yetu ni kuamka, yaya tuchemshie maji, tuoge, yaya apike kiamsha kinywa, tunywe, tuchukue handbag zetu, tunatoka tunaenda kazini, tunaachia yaya watoto. Kwa hivyo yule yaya anachukua advantage ya kwamba yeye sasa ni kama ameacha ile kazi ya house manager, sasa amekuwa mwenye boma, anataka kufanya kile ambacho anaona. Kwa hivyo ni sisi wazazi tujukumike, tujitambue kwamba sisi ni walezi wa kwanza.
ndio.
Yule yaya anakuja tu kutusaidia kazi hizi zingine, lakini mama amka, enda angalia mwanao ameamka. Acha kweli tunahitaji hii kazi, tunahitaji hizi hela, lakini pia mtoto ni muhimu kuliko hii hela. Wakati ambapo utaacha yaya anyonge mwanao, hela zitakusaidia vipi? Haziwezi regesha uhai wa mtoto. Kwa hivyo ni mama uamke mapema, umshughulikie mwanao, uhakikishe umempeleka shuleni. Jioni kama utachelewa, angalau kwa wiki jaribu hata siku 2, siku 3, uende umchukue mwanao shuleni. Na akiwa kule shule pia pigia mwalimu simu, muulize mwalimu, ni leo sikuleta mtoto, yeye amemleta mtoto wangu ako namna gani?
Ndio.
Yule mwalimu atakuwa amemsoma jinsi vile mtoto alikuja asubuhi, ameongea na mwalimu. Kama yeye alichuna mtoto asubuhi, mtoto anasema teacher, auntie alinichuna. Yeye husema. Na kama baba alichapa mama, atakuja sema hey teacher, hey babangu alichapa mama, mama alilia. Alilia. So unajua ni sisi analia.
Mama alilia.
Alafu na wewe mwalimu unataka kujua zaidi. Unamuuliza alilia vipi? Mtoto ana demonstrate, unaona? Sasa unapata sisi walimu tunajua hadithi nyingi sana, story nyingi sana za nyumbani kwako kuliko jinsi vile wewe mwenyewe unajua. Kwa hivyo ni mama, rudi chini. Angalia mwanao, mpeleke shuleni, ongea na mwalimu. Pia yaya yule ambaye unachukua, muangalie vizuri. Ndiposa sote tuwe at peace.
Madam Gate, labda tukimaliza malizia kipindi sasa, ningependa uchangie kuhusiana na uhusiano wenu na wazazi. Huenda ikawa kuna wakati ambapo mzazi fulani anakuja pale na vuruga kidogo walimu, mpaka unasema sasa huyu mzazi namna gani huyu, ama amekuja na maamuzi ya kidini ama mambo kama hayo ama ya kitamaduni.
Yeah, unajua huwa wanasema kila soko haikosi wazimu wake. Hiyo ni kama community, shule ni kama community na kila mtu amelelewa kivyake. Huwezi kosa ile character ambayo ni ya uendazimu kidogo ama imekupita kiwango Ya kawaida. So sisi kitu hufanya, walimu wangu huwa tunakaa nao tunawaambia, mzazi akija ako juu, wewe nyenyekea, kukuwe na tofauti. So unapata ule mzazi hata akiwa na maneno mengi, hata atadanganya mwalimu amefanya hivi na hivi, lakini sisi tunajua jinsi ya kumrudisha chini, tunamleta kwenye ofisi, tunamwambia tunajua wewe ni mtu wa maana sana hapa, na wewe ndio unafanya sisi tukae hapa. Sasa kama kuna jambo njoo tuzungumuze. Wengi sana tumezungumza nao na unapata amerudi kupenda shule sana. So hao wazazi tunajua jinsi ya kukabiliana nao. Huwa wakija hivyo tunarudi chini, unaongea na utapata kama mimi mkurugenzi, utapata labda mwalimu kweli alikuwa amekosa. Unajua walimu ukiwachukua huwezi jua. Sasa ukifuatilia vizuri pia hao wazazi saa zingine hao ni binadamu pia, naita mwalimu, naita mzazi, tunazungumza.
Ya walimu hao. Ndio watu hao.
Ya, tukizungumza tunaelewana.
Asante. Asante sana mtazamaji, tumefikia ukingoni mwa kipindi ambapo huyo ni Madam Gate Amahwa ambaye ndiye mkurugenzi wa shule hii ya Kakamega Little Lilies kule katika kaunti ya Kakamega, na aliandamana na mwalimu Befri Amahwa pale ambaye wanasema kwamba majina ni sadfa tu, lakini hawana uhusiano wote kwamba ni mwalimu. Alafu hapa pembeni ninaye mwalimu Josephine Ouna ambaye ndiye mwalimu mkuu wa shule hiyo. Kipindi kimeelekezwa na ndugu Jacob Oyuge, bila kumsahau dada Moturi Joy. Cameraman wamekuwa ni ndugu Dani Imani na kikosi kizima ambacho kimekuwa na uwezo sana wa kukuletea picha hizi moja kwa moja, bila kumsahau msimamizi wa kipindi dada Crystal Onkeo. Jina langu ni Frank Otieno, hadi Jumamosi ijayo, kwa heri.
Sulumena, my teacher, you are my